Michael Jackson, mmoja wa wanamuziki maarufu aliyekuwa na ushawishi mkubwa zaidi duniani, alikufa tarehe 25 Juni mwaka 2009 katika hali ya kutatanisha na yenye utata. Kifo chake kilijaa maswali, nadharia za njama na mjadala mkubwa kuhusu sababu za kifo chake na watu waliokuwa nyuma ya tukio hilo. Baadhi ya wapenzi wa Jackson pamoja na mashabiki wengi walidai kuwa kifo chake hakikuwa cha kawaida, na kwa hiyo walibuni nadharia kwamba alikuwa ameuliwa na Freemasons, moja ya mashirika ya siri na maarufu zaidi duniani. Michael Jackson alizaliwa tarehe 29 Agosti mwaka 1958 na alikuwa mmoja wa wanamuziki wenye mafanikio makubwa zaidi katika historia ya muziki wa pop. Alijulikana kwa mtindo wake wa kipekee wa uimbaji, uchezaji na ushawishi wa kimaadili kwa vijana. Albamu zake kama Thriller, Bad, Dangerous na History zilimpa umaarufu mkubwa duniani. Hata hivyo, kifo cha Jackson kilikuwa cha kutatanisha kwa wengi, na wapenzi wake walitafuta majibu ya maswali ambayo hayakuwahi kujibiwa waziwazi. Hapo ndipo nadharia mbalimbali zilipoanza kusambaa, ikiwemo ile inayosema kwamba Freemason walihusika na kifo cha Michael Jackson. Mike Jackson na mashirika ya siri. Inasemekana kwamba Michael Jackson alikuwa na mahusiano na mashirika ya siri na kwamba aligundua baadhi ya mipango ya siri ambayo mashirika haya yalikuwa yakitekeleza. Katika miaka ya mwishoni mwa maisha yake, Jackson alionekana kuwa na wasiwasi kuhusu ushawishi wa mashirika haya katika tasnia ya burudani na biashara. Alikuwa na mazungumzo mara kwa mara kuhusu nguvu za kifedha na udhibiti wa kisiasa wa watu wachache, akionyesha wasiwasi kwamba mafanikio yake yalikuwa yakidhibitiwa na vikundi vya siri. Jackson alikuwa na picha na alionekana kutuma ujumbe kupitia nyimbo na video zake kuhusu masuala kama utawala wa kifedha duniani, udhibiti wa biashara na haki za binadamu. Katika nyimbo kama They Don't Care About Us, alizungumzia kuhusu ubaguzi na kudhulumiwa kwa watu masikini. Baadhi ya watu waliona ujumbe huu kama kuupinga mfumo wa kifedha na kisiasa unaosimamiwa na mashirika ya siri kama Freemasons. Michael Jackson na mashabiki wengi wa Freemasons. Hata hivyo, ni muhimu kutambua kuwa Jackson mwenyewe hakuwahi kuthibitisha kuwa yeye alikuwa sehemu ya Freemasons. Wakati wa uhai wake aliwahi kufanya kazi na watu wengi, ikiwa ni pamoja na wanamuziki, watu maarufu na viongozi wa jamii ambao wamekuwa na uhusiano na mashirika ya siri. Lakini hakuna ushahidi wa moja kwa moja kuonyesha kuwa alijiunga na Freemasons. Licha ya hayo, mashabiki wengi wanasema kuwa Jackson alijua mambo mengi kuhusu ushawishi wa mashirika ya siri na namna anavyokuwa akidhibiti tasnia ya muziki na biashara. Kulingana na baadhi ya maoni, kifo cha Michael Jackson kilikuwa ni hatua za makusudi za kumtuliza kutokana na kile walichodai kuwa ni ufunuo wa ukweli kuhusu mashirika haya ya siri. The Illuminati na Freemasons. Nadharia nyingine ambayo inahusishwa na Freemason na kifo cha Michael Jackson ni ile inayosema kuwa Freemason na Illuminati walihusika katika kifo chake kutokana na hofu ya kwamba alikuwa akifichua siri zao za umma. Wakati fulani, Jackson alikosoa masuala ya kifedha na udhibiti wa biashara, jambo ambalo liligonga maslahi ya vikundi vyenye nguvu duniani. Kwa mujibu wa baadhi ya nadharia, Illuminati na Freemason wana nguvu kubwa katika sanaa na utamaduni, na wanapokuwa na wasiwasi kuhusu mtu fulani ambaye anachafua jina lao au kufichua siri zao, wanachukua hatua kali ili kumtuliza mtu huyo. Hii inasemekana kuwa ndiyo sababu Michael Jackson alikufa katika hali ya kutatanisha na bila kuwa na maelezo ya kutosha. Maswali kuhusu kifo cha Michael Jackson. Pamoja na nadharia hizi, ni muhimu kutambua kwamba hakuna ushahidi wa moja kwa moja unaothibitisha madai haya ya kwamba Freemason walihusika katika kifo cha Michael Jackson. Uchunguzi rasmi ulionyesha kwamba kifo chake kilisababishwa na matumizi ya dawa za kulevya zilizotolewa na daktari wake, Dr. Conrad Murray, ambaye alikiri kutokuwa na umakini wa kutosha katika kumhudumia Jackson. Je, Michael Jackson alitambua kwamba amekaribia kufa? Michael Jackson alifariki dunia mnamo Juni 25 mwaka 2009 akiwa na umri wa miaka 50, akiwa bado kijana kabisa. Aliyafurahia maisha yake ya umaarufu kwa muda mfupi sana, na kifo chake kilileta maswali mengi kuhusu hali yake ya kiafya na kama alikuwa na aibu au hisia kwamba kifo chake kilikuwa kipo karibu. Ingawa hakutoa tamko la moja kwa moja linalothibitisha kuwa alikuwa akijua kwamba alikuwa na siku chache za kuishi, kuna baadhi ya maneno na matendo yake ya mwisho ambayo yamekuja kuwa na maana kubwa kwa mashabiki na wapenzi wa muziki. Maneno na matendo ya Michael Jackson kabla ya kifo. Sasa tuangalie maneno na matendo ya Michael Jackson kabla ya kifo kumfika.
Maneno yake katika mazungumzo ya This Is It. Kabla ya kifo chake, Michael Jackson alikuwa akiandaa ziara yake ya mwisho ya kimuziki This Is It, ambayo ilitakiwa kuwa na onyesho kubwa la kurejea kwake jukwaani baada ya miaka mingi kutokuonekana jukwaani. Katika mahojiano na waandishi wa habari na timu yake, Jackson alionekana kuwa na furaha na matumaini makubwa kuhusu ziara hii, ingawa alionyesha pia wasiwasi kuhusu afya yake. Hata hivyo, katika baadhi ya mazungumzo, Jackson alionyesha kutokuwa na uhakika kuhusu kama ziara hii ingefanyika kama ilivyopangwa. Kitendo cha pili ni tamko lake la I'm going to see you in heaven. Kuna simulizi kutoka kwa baadhi ya watu waliokuwa karibu na Michael Jackson wakati wa mazoezi ya This Is It kwamba alitoa kauli ya ajabu siku chache kabla ya kifo chake. Inasemekana kwamba alizungumza na baadhi ya watu wa karibu akisema, I'm going to see you in heaven, nitakuona mbinguni. Kauli hii iliacha maswali mengi kwa wale waliokuwa karibu naye, wakijiuliza kama alikuwa na hisia ya kwamba alikuwa akielekea mwishoni mwa maisha yake. Kitendo cha tatu ni maneno katika tamthilia za muziki. Ingawa maneno haya hayawezi kuchukuliwa kama ishara ya moja kwa moja kwamba alikuwa anajua kuhusu kifo chake. Baadhi ya mashairi ya nyimbo zake kama Earth Song na They Don't Care About Us yanagusa mada za ulimwengu wa kiroho, haki za binadamu na maisha baada ya kifo. Nyimbo kama You Are Not Alone pia zinaonekana kama zenye hisia za uhusiano na hali ya binafsi ya Jackson wakati huo.
That you are not alone. For I am here with you. Though we're far away, I am here to stay. But you are not alone.
Kitendo cha nne ni mabadiliko ya kiuchumi na kiakili. Kabla ya kifo chake, Michael Jackson alikumbwa na matatizo ya kifedha na kisheria pamoja na changamoto za kiafya, na alionekana kuwa na wasiwasi kuhusu hali yake ya kifedha na familia yake. Hali ya kisaikolojia Jackson inasemekana ilichangia mtindo wake wa kujieleza kwa njia ya kisanii na kiroho. Alikuwa pia akijizatiti kurejea kwenye umakini wa jukwaani, lakini aliendelea kukumbwa na masuala ya afya ambaye alichangia kutokuwepo kwake jukwaani kwa muda mrefu zaidi. Kama ilivyo kwa watu wengi mashuhuri kuishi maisha yenye hadhi, lakini pia vikwazo vya kiafya, ni vigumu kutoa jibu la moja kwa moja kuhusu kama Jackson alijua kwamba kifo chake kilikuwa kimekaribia. Hakuna uthibitisho rasmi wa kwamba alijua kwamba kifo chake kilikuwa karibu. Hata hivyo, kauli alizotoa, kwa mfano, nitakuona mbinguni, zinatoa taswira ya mtu ambaye alikuwa na hali ya kutafakari kuhusu maisha na kifo. Je, unamkumbuka Michael Jackson kwa lipi? Kibao gani unakipenda zaidi kutoka kwa Galacha Michael Jackson? Mwandaji wa makala haya ni mimi Ibrahim Rajab, Ibra JR, Nite Dancer, na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.